Ya Yesu, damu ya Yesu, namwaga chumvi, namwaga chumvi ya Yesu. Oh, liko la bashaka, liko la bashaka. Ajali, ajali zisitoke, ajali zisitoke. Liko la bashaka, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Mama Nabii, Mama Nabii. Ila wewe mama utakuja kuwa kichaa. Nini kimekutuma leo tena huko barabarani unaomba mama?
We, si nimetumwa na Mungu.
Siwezi kuamini. Mungu amekutuma, amekwambiaje?
Mungu kanituma sasa hivi, natoka kwenye maombi. Nimetoka kwenye maombi, nimefunga siku kavu mbili.
Kwa hiyo ulivyoomba siku mbili kavu, Mungu akakwambia uje ukemee pepo la ajali barabarani.
Ehe, akaniambia nikemee pepo la ajali. Ajali nyingi sana zinatokea mabarabarani, nyingi sana. Ndio maana nimekuja nikemee hiyo roho, hilo pepo la ajali lisitokee barabarani.
Unajua nimesikia habari zako mama. Yaani mimi nilikuwa napita tu, sasa tokea kule nasikia unakemea, unamwaga damu ya Yesu, chumvi ya Yesu, unazuia ajali. Hivi unajua chanzo cha ajali ni nini mpaka unakuja kukemea? Unafikiri kuna haja ya kukemea ajali kweli?
Chanzo cha ajali ninajua. Chanzo cha ajali ni pepo, ni shetani mwenyewe.
Shetani mwenyewe anakuja anawashika madereva anasababisha ajali.
Ehe, shetani mwenyewe.
Sasa ngoja nikwambie mama. Sehemu kubwa ya madereva wanaendesha magari au vyombo vya moto na kuwa wamelewa. Hiyo ni moja. Na pili, mtu mpaka anaenda kulewa kuna kitu kinakuwa kimemchanganya na kuna raha anakuwa anaitafuta. Pengine anajua kuna mpenzi amemuumiza kwenye mahusiano, anajua kuishi bila mahusiano anashindwa, kwa hiyo anajaribu tu alewe, anywe pombe nyingi zimchanganye. Hiyo ni moja. Lakini pia mbili, unisikilize sasa vizuri. Mbili, unakuta wengi wanavyoendesha vile magari. Ukija kuanzia chanzo ni hata kwenye serikali yetu tukuta mafuta yamepanda bei, mafuta yenyewe yamepanda bei. Kwa hiyo mtu anavyoendesha kwanza amejumlisha mafuta yenyewe amepata kwa shida, sawa, ya kuweka kwenye chombo cha moto. Alafu pili anawaza kuna mpenzi amemuumiza, sawa. Kwa hiyo cha kwanza nacho sio kuja kuombea ajali barabarani. Cha kwanza ni kuambia madereva wawe makini, sawa, wanapokuwa wameshika vyombo vya moto wanapokuwa barabarani wawe makini, lakini pia hata kuwasihi viongozi wa nchi kwamba gharama za maisha zimekuwa juu. Tanzania tukutakiwa kuishi tunavyoishi hivi kwa sababu tuna rasilimali nyingi. Bado hujaelewa nabii?
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba unamzidi Mungu. Yaani Mungu aliyenionyesha, unataka kusema kwamba unamzidi akili, unamzidi maarifa.
Hapana mama nabii, naomba unielewe. Mimi sitaki kubishana na wewe mama nabii. Ninachokuambia, unavyoona ajali nyingi zinatokea barabara, ungejaribu kushughulika na chanzo. Yaani unapokuja kuomba huku ni sana kuchota maji ya bahari kwa ndoo au kwa kikombe, huwezi kuyamaliza. Sawa? Yaani wewe cha kushughulika nacho kama ni ajali Tanzania, ajali za barabarani, ni kujaribu kuongea na wale madereva, kuongea nao kwa sababu wanakuwa wamevurugwa na wake zao, wamevurugwa na ndoa yao, ameingia sala, amefilisika mtaji, alafu amefilisika mtaji, akienda TRA kulipia anakuta amekadiwa mapato makubwa tofauti na uwezo alionao.
Hey.
Akienda jiji hajalipia leseni levy, hajalipia service levy, leseni, si wataka wa nini.
Oh, Yesu, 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 Yesu. Yes, Yesu, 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 Yesu.
Kwa hiyo unakuta hela zimepotea sana mpaka dereva anakuja kupata ajali. Ujue kuna chanzo, kuna kitu kinakuwa kimemchanganya.
Oh, Jesus.
Sawa mama nabii? Yaani kuja kuombea ajali, wewe unakuwa unajichosha. Wewe ongea na madereva, ongea na madereva, ongea na madereva, waambie kwamba kuna tulizo la kweli.
Yesu, Yesu, Yesu.
Unaweza ukaishi bila gari, ukawa salama, unaweza ukaishi bila mpenzi.
Yesu.
Yaani wewe shughulika na chanzo kabisa, kwa sababu ajali mpaka zinatokea.
Yes. Yes.
Kunakuwa na vyanzo, wanakuwa wamevurugwa.
Jesus, Yesu.
Haya, mafuta yamepanda, sawa.
Eh?
Kwa hiyo yule mtu ili apate walau faida anavyopakia abiria, kama ni abiria wa kutoka pengine kutoka Mbeya kwenda Makambako, anatakiwa ajaze sana, sawa, ili afidie kwa sababu mafuta yamepanda sana, sawa.
Eh?
Kwa hiyo ile wewe cha kuongea, yani sio kuja kukemea ajali, ni kusolve chanzo kule, kuambia hata serikali na watu wahusika kwamba mbona mnapandisha sana mafuta, ndio maana ya ajali.
Yesu, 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 Yesu. Yesu.
Kwa hiyo Yesu akakutuma uje kuombea ajali, ndio nimekuta unakemea. Uone kama unazidi kuwa kichaa.
Bila shaka wewe, yani bila shaka wewe, hata Mungu humjui. Yani bila shaka hata Mungu humjui.
Mama Nabii. Ehe, haya sawa, hutaki kunielewa. Na ulivyovaa hivi uoni unamdhalisha Mungu, eh? Ulivyovaa.
Mimi hapa nimevaa kama mitume. Kama mitume wa zamani.
Na kuna nini mama Nabii?
Huu mkoba bila shaka ushawahi kuona hata filamu za Yesu. Anatembeaga na kimkoba fulani, ndo hiki sasa.
Mama Nabii, na humu umebeba nini?
Hapa nimebeba viatu nimeokota, napelekea watoto.
Mama Nabii, si ufanye kazi.
Na ugali umeokota manabii.
Yani vyote nimeokota mimi.
Sasa jamani, mama nabii, unakuja kuombea ajali barabarani, umeokota ugali kupelekea watoto.
Mimi ni ndege.
Si ukaanzia hata kufanya kazi. Huo muda unakuja kuomba, msiwaza walau kufanya kazi.
Oh, haleluya.
Kwa hiyo kicha kwenda kula watu.
Jesus. Hiki chakula wanakwenda kula watu. Mimi ni ndege wa angani kama hujui, sipandi wala sivuni, lakini ninakula. Yaani ninakula, maisha yanaenda. Hapa napelekea watoto wakale.
Sasa mama, mi
Viatu nimeokota napelekea watoto wakavae.
naona utakuwa na maisha mabaya, utakuwa na maisha mabaya, utakuwa na mwisho mbaya.
We.
Yaani ila hata kabla ya kufika mwisho ukiangalia ulivyovaa, hapa umevaa kabisa. Unaona mzalisha Mungu, lakini angalia ulivyovaa, zote hizi zimeokota.
Sasa yani zote hizi nimeokota. Zote nimeokota.
Alafu nakuja kuombea ajali barabarani.
Yani hapa nimetumwa na Mungu. Yani ndio maana hata ukiangalia mitume wa zamani, hata yani tulikuwa tunavaa ngozi, sisi ni kondoo wa Mungu tu, ni kuvaa ngozi. Hata hivi ni kama nimejitahidi tahidi. Yani hapa nimejitahidi, nitakiwa nivae ngozi za kondoo, ngozi za ng'ombe, ngozi za wanyama, ndo natakiwa nivae hizo.
Umejitahidi mama nabii.
Yani hapa nimejitahidi sana.
Mimi nikuache, nadhani tutaonana mbele, lakini kwa maisha haya huyo Mungu wako simtaki.
We niache. Yani hata huyo
Na nadhani nyinyi ndio mnafanya hata watu wasiokoke, kwa sababu kama mlokole uko unakuwa unaishi hivi, watu wanaona Mungu hayupo.
hata Mungu wako mimi simtaki. Mungu wako huyo simtaki na mimi.
Kwa kweli na mimi Mungu wako simtaki. Sawa mama nabii, maisha mema.
Simtaki. Yani naomba kabisa uniache. We mtoto wewe ambarikiwa wewe. We mtoto ambarikiwa. Yani huyu mtoto ambarikiwa, yani hawa watoto ambarikiwa hawa, yani hata bila kujitambulisha. Unajua tu kwamba huyu ni mtoto ambarikiwa. Hawa ndo huwa wanasema kwamba eti kuishi bila tamaa inawezekana, kuishi bila mahusiano inawezekana, yani kuishi bila kuwa, yani hata tu na akampenzi tu hata kamoja inawezekana. Hawa watoto wambarikiwa hawa. Sasa hawa ni waongo, bila shaka hawa ni waongo. Hivyo kabisa eti uishi bila kuzini bila hapana. Mimi ni rafiki yake na yule ambaye alisema kwamba yani ukiwa mchungaji, yani huwezi kuishi maisha eti ya kichungaji kabisa, lazima uishi lafulafu, yani mpaka uzini madhabahuni ndo kanisa litaendelea vizuri sana, yani itaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi hapa narudi kanisani, niende nikamuulize Mungu aje aniambie kabisa, kwa maana mimi siamini kabisa hivi eti ajali inasababishwa eti na uzembe, eti uzembe wa dereva, sijui eti ana mawazo, sijui mpenzi kamwacha, sijui nini. Mimi siamini, mimi naamini shetani ndo anasababisha ajali. Kwa hiyo pamoja kwamba hapa ngoja niende nikachukue chumvi, nikachukue maji, nije niombe hapa barabarani kuzuia ili pepo la upako. Ngoja, yani tena naenda kuchukua vingi vingi, naenda kuchukua vingi vingi kabisa. Ngoja niende. Niende kabisa. Aka katoto aka kaongo aka katoto kaongo eti kananidanganya eti sijui kananidanganya nini sasa aka katoto. Aka katoto kaongo haka. Yaani kaongo kabisa katoto haka. Yaani muongo sana huyu mtoto. Yaani hapa kachukue maji, chumvi, nije niombe yani tena nachukua mengi, naomba kwa upako mkubwa na Mungu atakuwa amenielekeza sana sana sana, yani Mungu atanielekeza sana sana sana. Yesu wangu anaweza. Akajasoma aka katoto kwamba Yesu anaweza. Itakuwa akajasoma aka. Yani tutoto utu twa siku hizi utu tuongo.